Habari, kwa majina naitwa Naaman Jumbe, ni Creative Director wa iRetouch Studio, pia ni mratibu wa Luckiest Bride. Mbele yenu hapa leo tumewaita kueleza juu ya Luckiest Bride. Pembeni hapa nipo na timu nzima ya Luckiest Bride ambao ni wedding vendors, kuanzia watu wa magauni, tunaye Anna Collection, tunaye Suzy, tunaye Flow 6 na wengine ambao watajitambulisha baadaye. Kwa hiyo azma kubwa ni kueleza juu ya Luckiest Bride. Luckiest Bride ni giveaway challenge, tunataka kutoa kwa jamii. Kwa hiyo sponsors mbalimbali wamekuja pamoja ili kuweza kuwasaidia watu ambao wanakwenda kufanya harusi. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Baada ya gonjwa hili la COVID-19 tumeona kwamba bajeti nyingi za harusi zimetetereka, lakini tukaona hapana, harusi ni jambo jema. Kwa nini sisi wenyewe tunaofanya kila siku tunahudumia watu tusiwafanyie kitu ambacho kitaweza kuwasaidia? Kwa hiyo ndio tukaja na hii idea ya Luckiest Bride 2020. Lakini kutokana na supporters wamekuwa wengi, itakuwa ni kitu endelevu. Kwa hiyo mpaka sasa bajeti yetu ni zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo atapatikana mshindi mmoja ambaye ndo atatunukiwa hii zawadi. Yeah. Kwa wapi wanafanya, hususan tumelenga sana mabiharusi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa watu wa Dar es Salaam ndio ambao watapata hii zawadi. Ziada hapo. Yeah. Kwa hiyo kwenye milioni 11 nini kinapatikana hapo? Biharusi atapata kuanzia gauni, atapata suti kwa mume wake, lakini tuna accessories, tutakuwa na watu wa picha, watu wa video, full coverage kwa keki, tuna watu wa keki, tuna watu wa decoration, ya watu wa makeup pia tupo nao. Lakini hata kwenye zipo zaidi kuanzia kwenye send off, wapo madesign ambao watawavalisha bibi harusi kuanzia kitchen party, send off na wedding yenyewe. Lakini pia tunakaribisha supporters kwa sababu hii milioni 11 haiwezi kucover vitu vyote. Bado kuna upungufu katika maeneo ya MC, watu wa catering, watu wa usafiri, vinywaji, na kama watu wengine watapenda kujitokeza baada ya harusi labda kwa ajili ya kuhost honeymoon au vitu vingine kama hivyo, pia tunawakaribisha sana. Mwanzo wa Luckiest Bride ilianza na moja kati ya sponsor wetu mkuu ambaye ni Anna Collection. Alianza kwa kutoa gauni, alifanya giveaway gauni, lakini watu wengi wakasema hapana, kwa nini tusimuunge mkono hichi kitu kiwe kikubwa? Kwa hiyo ndio tukafuata watu wa video, watu wengine wa makeup. Kwa hiyo baadaye tukatengeneza kundi la watu wengi ambao wote wameamua ili isiwe gauni peke yake, iwe ni kitu kikubwa. Swala la uendelevu, maana yake hichi itakuwa ni kitu endelevu, kwa sababu baada ya kusema okay, watu wametosha, kuna watu wengine zaidi wamekuja sema sisi tunatamani kuwepo. Tukasema kwa sababu watu ni wengi lakini wote wanafanya vitu sawa, kwa nini tusiipe other season ili sponsors wengine nao wa join in kuzidi kujitolea, kwa sababu ndoa ni jambo jema na kila mtu anatamani kwamba naye ashiriki katika kuwapa furaha mabiharusi wajao. Kwa hiyo Luckiest Bride tulivyoanza ilianza kama Insta challenge ambayo mabiharusi wanajirekodi video fupi wanatuma. Kwa hiyo baada ya hapo inakuja mfumo wa kura, mwenye kura nyingi anaingia kwenye top 10. Kwa hiyo sasa hivi tupo hatua ya top 5 ambao mshindi atangazwa tarehe 21. Kwa hiyo mfumo mkubwa tunakwenda ni Insta challenge tarehe 20, okay? Ni tarehe 20 ambayo ndio mshindi atakayotangazwa. Kwa hiyo tumeanza kama Insta challenge. Kwa hiyo kwa next season watu wajiandae kwamba utakuwa unatuma kwa kiwango tayari umeshafanya engagement, tutatoa dates ambazo watu wataweza kujoin hii challenge.
Ninaitwa Susan, VK Designs. Mimi ni mdhamini wa nguo za harusi kwa bibi harusi kuanzia send off mpaka harusi. Kama alivyosema Naman, shindano lilianzia Instagram, lakini kulikuwa na vigezo na masharti ambavyo vilikuwa vinazingatiwa ili kuweza kupata mshindi wetu. Na moja ya vigezo ilikuwa kwamba kwanza lazima bibi harusi awe yuko hapa Dar es Salaam, kwa sababu mwanzo tumesema tuta target mabibi harusi wa hapa Dar. Lakini pia tuliweka time frame kwamba ni lazima bibi harusi harusi yake iwe walau mwezi wa 7 au wa 8 ili kuweza kujipa muda wa kufanya hii challenge na kufanya maandalizi ambayo yawe perfect.
Kwa hiyo hivyo ndo vilikuwa ni vigezo haswa, kwamba mbali na kwamba kuna kupiga kura, mbali na kwamba kuna kushiriki, lakini ilikuwa ni lazima bibi harusi awe Dar es Salaam, lakini pia ilikuwa ni lazima harusi yake iwe inafanyia Dar es Salaam, maana unaweza ukawa Dar es Salaam lakini harusi yako inafanyikia mkoani. Kwamba ni lazima iwe harusi ya hapa, lakini pia ni lazima uwe ni bibi harusi wa mwezi wa 7 au wa 8.
Kwa jina naitwa Six Lango, ni mpiga picha maarufu na bora hapa Tanzania na East Africa, na ni award winning mpiga picha bora, na ni mojawapo ya watu ambao tunafanya hii Luckiest Bride. Na hii idea ilianza kama anavyosema Vido, alileta Ana. Idea hii ililetwa kwa sababu ya kufanya giveaway to the society. Kwa sababu mimi ni mpiga picha mkubwa, lakini nishafanya harusi nyingi na sijawahi kutoa chochote kwa jamii. Kwa hiyo idea ilianzia kwenye kwamba watu wana pandemic, swala ambalo limeumisha uchumi kwa kila mmoja, sisi vendors pamoja hata na maharusi wetu. Kwa hiyo tulitoa giveaway kwa sababu leo bwana harusi anaweza akashindwa kukodi hata ukumbi au atashindwa kumlipa hata mpiga picha, lakini akisaidiwa mpiga picha mzuri katika harusi yake, maana yake that's why ikaja Luckiest Bride, yani bi harusi anapata bahati ya kupunguziwa hiyo cost. Kwa hiyo lengo kuu ni kurudisha kwa jamii kwa kitu ambacho tunakifanya, ndio ilikuwa lengo kuu. That's why tumetafuta Luckiest Bride tufanya the challenge, na maharusi wetu ambao atashinda, huyu atashinda atanufaika kupata giveaway kila eneo. Kwa hiyo itamsaidia ile cost ambayo alikuwa anaweza anazidi kuichanga kwenye michango iwe imempunguzia afueni, kwa sababu kila anayemwambia mchango anamwambia mchango hujatimia kwa sababu hali ya pandemic imemcost. Kwa hiyo 11 million ambayo sisi tunatoa ambayo ni thamani ya kazi zetu ndio inasababisha yeye kupunguziwa cost, lakini anafanya harusi ya kipekee, kwa sababu kama angekuwa watu hawajapitia pandemic angeweza kufikia ndoto ya harusi yake, lakini labda kunitafuta mimi, kunitafuta Ana, kutafuta wenzangu wote hapa, lakini inashindikana kwa sababu hela haijatimia. Lakini sisi tumwambie shiriki shindano, tukupate ufanye hizo challenge za Insta challenge, uwe Luckiest Bride, imadi uweze kupata hiyo afueni ya maisha ambayo itaweza na sisi tutakuwa tumeweza jamii kutambua uwepo wetu kama vendors wa harusi.
Final ya hiyo top 5, tarehe yake itakuwaje, location yake?
Yeah. Okay. Final top 5 tushaipata, manake tulikuwa tuna wish tuweze kufanya event ya kumtangaza mshindi, lakini bado kamati yetu inaendelea kuangalia namna moja nyingine tuweze kufanya, kwa sababu kama unavyojua pandemic hii haijaaffect tu maharusi, imeaffect kila mmoja, affect media, imeaffect sisi wenyewe kiuchumi. Kwa hiyo kufanya event tunaliangalia kwa jicho la tatu, lakini katika maharusi wetu tutafanya hatua ya mwisho wapige kura wananchi wote ili tuweze kupata mshindi wetu wa harusi, kwa sababu sisi wenyewe tayari tuna hicho kitu ambacho tutatoa. Na event kuu kabisa itakuwa ndio siku yenyewe ya event ya harusi, ambayo media zote tutazialika kama zitaweza kuchukua baadhi ya matukio yataendelea kwenye harusi ya Luckiest Bride.
Hapo mnatarajia nini?
Itakuwa ni mshindi mwenyewe, yani itakuwa mshindi mwenyewe harusi pamoja na hiyo tarehe 20 tutamtangaza mshindi. Yaani tarehe 20 tunatangaza mshindi. Huyo mshindi, kumbukeni kwamba Luckiest Bride ni tumechagua maharusi wa mwezi wa 7 na wa 8. Kwa hiyo harusi yetu sisi hatujajua ni nani na harusi yake itakuwa ni mwezi gani. Maana yake tutatangaza tu mshindi tarehe 20, lakini bado tutakuwa tuna event ya mwisho ambayo ndio hapo tunafanya kazi husika.
Kwa hiyo tarehe 20 ni kitu mnafanya kitu kama nini? Yaani ni kama kutangaza mshindi tu,
Mshindi tu, kwa sababu mshindi ndio atakuwa tunagia muda wa ambao kamati inajiandaa na sisi tunajiandaa. Lakini
sio kama ni kitu kama sio kama ni event au ni nini.
event bado hatujaiko. Tumeconfirm kwa event.
Tarehe 20 itakuwa ni siku ya kumtangaza mshindi ambaye atapatikana, lakini wakati wa kumtangaza mshindi wetu tutakuwa tuko na event. Kutakuwa na event ambapo katika hiyo event mabride wote watakuwepo, lakini pia wataalikwa na bride yoyote ambaye ni wa mwaka huu ambaye anaweza kufika hiyo tarehe 20 wakati wa kumtangaza mshindi wetu, na bride yoyote ambaye atafika atakuwa na uwezo wa kupata discount katika bidhaa zetu zote ambazo zitakuwepo. Sponsors wote watakuwepo kwenye upande wa nguo, kwenye upande wa makeup, kwenye upande wa picha, kwenye upande Wa accessories, kwenye upande wa deco, wote watakuwepo.
Makeup.
Kwa hiyo kwa bibi harusi yoyote ambaye atafika, si yule tu ambaye ameshiriki kwenye hii tarehe 20, si yule tu ambaye ameshiriki. Bibi harusi awaye yeyote, bora mradi tu harusi yake iwe ndani ya mwaka huu, awe harusi yake inafanyikia ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar, anaweza kuja. Kwa kufika kwako unakuwa umepata tiketi ya kuweza kupata discount. Kuna coupon ambazo zitakuwa zimeandaliwa hiyo Jumamosi ambayo ni tarehe 20, ambayo ni siku ya kumtangaza mshindi wetu. Kutakuwa na coupon ambazo zimeandaliwa na kila sponsor ambaye bibi harusi ukifika inakuwa ni rahisi wewe kupata hizo coupon na hazitapatikanika kwingine kokote zaidi ya siku hiyo ya Jumamosi.
Kuna swali limeulizwa kuhusu jinsi ya kupata mshindi. Kwa sababu tulianza kama an online challenge. Kwa mwanzo ilikuwa tunatumia kura zile za wale mashabiki wa hawa mabibi harusi. Lakini tunavyozidi kwenda, kwa sababu pia ni tunahitaji mwonekano, tunahitaji ushawishi, tunahitaji uaminifu. Kwa hivyo pia vilikuja kuwa vigezo wakati wa kujudge challenge yetu. Kwa ukiacha kura, kuna vigezo ambavyo pia sponsors ama judges wameviangalia katika kupata mshindi ambaye ni bora zaidi. Kwa hiyo leo jioni tutatoa angalizo ambalo ni namna sahihi ito hapa kamati yetu wajue ni mtu gani ambaye anastahili kutokana na hivyo vigezo ambavyo tumevitaja. Kulikuwa na muonekano, kuna uaminifu, kuna confidence, kuna visibility na pia kuna kura. Kwa hiyo hivyo ndo vigezo vyetu. Kuhusu event ya tarehe 20 siku ya Jumamosi inafanyikia Trivia Garden House Mikocheni, na event hii ni mahususi kwa ajili ya kumtangaza mshindi wa kwanza na washindi wengine na kutoa baadhi ya zawadi kwa washiriki wengine na kwa mshindi wa kwanza. Kwa sababu mshindi wa kwanza yeye ndo anapata full package, zawadi kutoka kwa wadhamini wote. Kuna baadhi ya zawadi anaweza akapewa pale pale, lakini kuna baadhi ya zawadi ni huduma. Kwa hiyo hawezi kupewa pale, lakini atapewa coupons, atapewa kama hati or something kwamba tayari wewe ni mshindi, so you can work with us kwa namna hii, namna hii na namna hii. Lakini washiriki wengine pia wanapata nafasi ya kupata discounts na watapewa coupons, na kuna wanakamati ambao wao wanatoa zawadi kwa washindi wengine. Yaani ile ni kuna mshindi wa pili atapewa zawadi na huyu na huyu na huyu in that way. Kwa siku ya tarehe 20 ndio tutafanya hivyo. Siku ya tarehe 20 activities zetu zitaanza saa 3 asubuhi, ambapo kutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali na demonstration ya huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na sponsors wote. Kwa hiyo it's a walk-in event, hakuna kiingilio wala hakuna mwaliko aina yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye ni mdau au mpenzi wa mambo ya harusi na mambo mazuri mazuri na mabibi harusi na mabwana harusi watarajiwa, hii ni sehemu ya kuwepo siku ya tarehe 20 kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Baada ya hapo kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 5 kutakuwa na dinner, kutakuwa na hiyo kumtangaza mshindi na drinks and music na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watakaokuja asubuhi watapewa mwongozo wa jinsi ya kuattend event ya jioni. Lakini mostly for now ni kwamba kutakuwa na sponsors, mabibi harusi wetu, wadau wao, wale watakao partners wao, sponsors wao, marafiki zao, wanao ambao tuseme wadau wao in general. Lakini pia tuna call in kwa mtu yoyote ambaye ni mdau, mpenzi, ambaye yuko interested na mambo ya harusi, ni mtarajiwa na nini, anaweza aka attend event hii pia.